Hey guys, mambo vipi? I hope mko poa na unaendelea vizuri, umzima wa afya. Sasa nimeletewa maswali na baadhi ya wadau kuhusiana na zoezi ambalo linaendelea katika akaunti za bodi ya mikopo katika akaunti husika ya muombaji mwenyewe almaarufu kama SIPA. Swali lenyewe ni kwamba je, mimi ambaye nimepatiwa kiasi kidogo hakitoshi ada ya chuo katika mkopo wangu wa mwaka huu, je, naruhusiwa kuappeal? Na je, iwapo nita-appeal, je, kile nilichopewa kitaendelea kubaki ama ikitokea nimekosa kitachukuliwa na chenyewe? Sasa naomba nikujibu kupitia moja kwa moja katika fomu ambayo fomu hii inaitwa appeal form, ambapo ukishaingia kwenye tovuti yako ya website ya bodi katika kipengele chako cha akaunti yako husika maarufu kama SIPA, utaona sehemu ya kuappeal. Ukisha click utaona taarifa zako juu, lakini kwa chini utaona wamekuwekea e-appeal form. E-appeal form imesema note certificate birth certificate, I mean certified birth certificate is compulsory and all attachment must be certified by respective authorities. Kwamba sehemu ambayo inahitajika cheti lazima kiwe kimethibitishwa na anayepaswa kuthibitisha ni mamlaka inayohusika. Mfano, ukiweka sababu inayohitaji cheti, lazima cheti chako kiwe kimethibitishwa na mamlaka, amini hiyo kopi ya barua ama cheti chako kiwe kimethibitishwa na mamlaka husika. Sasa kujibu swali la kwanza kwamba je, mimi ambaye nimepata kiasi kidogo natakiwa kujaza appeal form? Yes, jibu ni ndio, kwa sababu katika kipengele cha kwanza kabisa upande wa kushoto sababu zimeorodheshwa za wewe kuappeal, na sababu ya kwanza imeandikwa insufficient loan amount awarded, kiasi cha mkopo nilichopangiwa hakitoshi. Kwa hiyo kama sababu yako ni ndio hakitoshi, utakliki hapo, italeta alama ya tiki. Shanifahamu kwamba kiasi nilichopangiwa hakitoshi. Sawa. Haya, sababu ya pili itasema ni not allocated loan, sijapangiwa kabisa mkopo. Kama ni yule ambaye hujapangiwa basi utagusa hapo. Tatu ni other reason, sababu nyinginezo. Sawa, utagusa hapo, na ukigusa kwenye sehemu ya sababu nyinginezo itafunguka sehemu ambayo unatakiwa kuziandika hizo sababu ni zipi. Kwa utaandika sababu ambayo hapa itakuwa haipo. Lakini sababu nyingine ni my parents are disabled. Kama wazazi wako ni wanachangamoto, utagusa hapo na utaambatanisha. Ukigusa itakwambia ambatanisha certificate inayoonyesha disability ya mzazi ama wazazi. Kwa kama wazazi wana changamoto, tunategemea utakuwa na cheti ama barua inayothibitisha hilo. Sababu nyingine ni my mother is deceased, labda mamangu hajiwezi, lazima uwe na barua kutoka kwa mwenyekiti inayothibitisha hilo. My family supported by TASAF, uwe na barua kutoka TASAF. My mother is imprisoned, amefungwa, uwe na barua kutoka huko ili kuthibitisha. Upande wa kulia, miongoni mwa sababu zilizowekwa ni loan has been cancelled, withdraw, mkopo wangu mimi ulisitishwa, kwa hiyo utaweka hapo, ushanielewa. Unknown parents, sababu wazazi wangu hawapo, utaweka. I am a disabled student, mimi ni mtoto ambaye labda nina changamoto za kiafya. Haya, mfano sababu nyingine ni my secondary au diploma education was sponsored. Kama imekuwa sponsored, ukikliki hapo ni lazima uweke taarifa supportive document ambayo ni sponsorship cover letter, ile barua ya uthibitisho. My father deceased na kadhalika, au my father is imprisoned. Kwa hiyo zote utaziweka hapo. Kwa hiyo kama utakuwa na sababu yoyote inahusiana na mambo hayo utajaza kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwisho kabisa uta attach your photo hapa, utagusa kwa ajili ya kuweka picha yako, lakini huku uta select your place of birth, utachagua sehemu ulikozaliwa kama ni mainland ama ni Zanzibar ama ni nje ya nchi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia. Mfano sasa mimi sababu yangu ni kwamba ni insufficient loan, kiasi nilichokipewa hakitoshi. Nini nitakachokiattach? Nikigusa tu kwamba kiasi hakinitoshi, basi nitaweka tu picha yangu, alafu nitachagua mahala nilipozaliwa. Nitakuwa tena sina haja ya kuweka taarifa zinginezo. Lakini kama nitachagua labda noti labda my parents disabled, lazima niweke attachment ambayo ina muhuri. Ushanifahamu?
Lazima niweke attachment. Na attachment hii utakayoiweka hapa ni ya disability form. Lakini kama familia zina changamoto, sawa, labda familia hawajiwezi na nini na nini au sababu zinginezo, hiyo lazima uwe na barua kutoka kwa mwenyekiti. Lakini kama sasa hujapangiwa mkopo, not allocated loan, alafu hauna sababu nyingine yeyote zaidi ya hiyo, we huna haja ya kutafuta barua ya mwenyekiti. Kazi yako wewe ni kuattach picha hapa, your photo, alafu kutaattach your place of birth. Basi unakuwa umeshamaliza. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo wale ambao mnasema lazima uende ukachukue barua ya mwenyekiti, si wote, ni yule ambaye atakuwa anahitajika barua hiyo kuthibitisha juu ya maisha ya familia yake. Kama si lazima kwako kuweka, huna haja ya kwenda. I hope umeelewa vizuri. It's me Teacher SHARAK, endelea kusubscribe channel hii. Kama una swali usijali, dondosha kwenye comment nami nitakuletea majibu haraka iwezekanavyo.